Shalom, shalom, shalom wapendwa. Ninawasalimu katika jina la Bwana wetu Yesu aliye hai. Habari za uzima wapendwa, habari za uzima. Je, amani ipo? Mko wazima? Matumaini yangu ni kwamba sote tuko salama na sifa zimrudilie Kristo peke yake. Amen, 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 amen. Ndiyo, niko live. Ninachokuomba ni kwamba endelea kushare na wengine video hii. Endelea kushare na wengine video hii ili kwamba iwe baraka kwetu sote na Mungu aendelee kukubariki. Endelea kushare na wengine video hii na iwe baraka. Ndio, niko nataka kusema na mtu mmoja. Leo nitazungumza na mtu mmoja kwenye Facebook, yule ambaye atakwenda kunisikia. Na acha hii neno iwe lako. Katika ulimwengu wa roho nataka kuzungumza na mtu mmoja katika ulimwengu wa roho ambaye shetani iko natafuta reputation yake, ambaye shetani iko natafuta reputation yake yaharibishe. Leo nataka niseme na mtu huyo katika ulimwengu wa roho. Natumaini hii neno ni yako. Ndio kwa maana natamani kwamba waendelee kushare na wengine ili kwamba Mungu aendelee kuwasaidia na kuwabariki pia. Shetani iko nataka kumfunga katika hali ya reputation. Iko nataka kuharibisha reputation yake. Shetani iko nataka kuharibisha reputation yako. Na uwe makini sana, maana akifaulu kuharibisha reputation yako unaishiwa. Maana reputation ikiharibika ni vigumu sana kuirejesha. Mahali ambapo ulikuwa unaitwa pastor unaanza kuitwa rebel. Mahali ambapo ulikuwa unaitwa mtumishi unaanza kuitwa mfanya dhambi. Kuirejesha tena ile reputation yako haiko kawaida. Ndio maana nataka kusema na wewe saa hii. Nataka kusema na wewe saa hii ili kwamba uwe makini, ili kwamba shetani asipate nafasi ya kuiba wala kuchukua reputation yako. Wewe ambao ulikuwa unaitwa mwimbaji uanze kuitwa malaya. Kwa hiyo nataka kusema na wewe saa hii, endelea kushare na wengine video hii. Endelea kushare na wapendwa video hii ili kwamba hiyo baraka kwetu sote. Shetani anapanga mabaya juu yako. Shetani anapanga mabaya juu yako. Anapanga kuharibisha reputation yako mchungaji. Wewe mchungaji, shetani anapangilia kuharibisha reputation yako ili iwe njia ya kukuvunja katika huduma. Watu wengi shetani anapangilia kuharibisha reputation yao ili kwamba iwe njia ya kuacha mema ambayo wanayoyafanya. Na watu wengi wanaharibikiwa katika njia hiyo. Lakini wewe mpendwa ambaye unanitazama, kuna neema juu yako. Kuna neema juu yako leo ili kwamba ushike sana ulicho nacho, pasije mtu akalitwaa taji lako. Mungu wetu unatusaidie sana. Kama wewe ni mtenda mema, tenda mema sana. Haleluya. Maneno ya watu yasikuharibie siku. Maneno ya watu yasikuvunje ili kwamba usitende mema. Lakini wewe tenda mema tu. Inawezekana upo katika dunia hii, lakini wale ambao unaowatendea mema hawaoni mema yako. Haleluya. Unawatendea watu mema sana, lakini wao hawaoni mema yako na hawajali kabisa kuhusu yale unayowatendea. Hayo mpendwa yasikuvunje moyo. Endelea kutenda mema tu, utalipwa na Bwana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia shetani iko pale kutaka kuvunja reputation yako. Mungu wetu unatusaidie sana. Mungu unatusaidie sana. Shetani iko hapo, anataka kuvunja reputation yako katika njia unayoyafanya. Shetani iko hapo, anataka kuharibisha reputation yako. Sikia, nitakuombea, tutakuombea leo ili kwamba shetani asikupate katika mipangilio yake, katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Acha nikwambie mpendo, unapopoteza pesa haujapoteza kitu. Unapopoteza afya, hapo unakuwa unapoteza kitu fulani. Lakini unapopoteza reputation, jua ya kwamba unapoteza kila kitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Unapopoteza reputation, unapoteza kila kitu katika maisha yako. Hapo sasa kuirudisha ni neema ya Kristo peke yake, lakini sio kiurahisi kama jinsi unavyofikiria. Reputation ambayo imeshapotea kuirejesha sio kawaida.
Ndio kwa maana nakusihi sana mpendwa, wewe ambaye ni pasta, linda sana upasta wako, fanya kazi ya upasta. Haleluya. Wewe ni mwombaji, omba sana. Katika jina la Yesu Kristo. Ikiwa wewe ni mwimbaji, imba sana. Haleluya. Ikiwa wewe ni mtoaji, toa sana. Ikiwa wewe ni mfanya usafi kanisani, fanya usafi sana. Bwana Yesu asaidie sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Usikubali kwamba shetani aharibishe reputation yako. Usikubali kwamba chochote kile ambacho kinaweza kujitokeza kiwe mwanzo ya kuharibisha reputation yako mpendwa. Bali dumu katika yale ambayo Bwana anataka ufanye, na hiyo itakuwa baraka kwako. Mungu akusaidie upate kuishi maisha matakatifu na kukimbia dhambi sana. Kimbia dhambi sana katika jina la Yesu Kristo. Shetani ashindwe katika pla zake zote ambazo anatamani kuharibisha reputation yako njia ya njia nyingine, kwa jina la Yesu. Acha nikuombee mahali popote ulipo. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ninaombea huyu mpendwa ambaye ananitazama kwenye Facebook muda huu, Jehova, katika jina la Yesu. Shetani anapanga mabaya kuharibisha reputation yake, ili kwamba asingelisemaka tena neno ikasikilika. Katika uwezo wa jina la Yesu Kristo, awe free now. Awe free now. Katika uwezo wa jina la Yesu. Anapangiliwa kuitwa majina mabaya. Jehova anakataa jina hizo kwa jina la Yesu Kristo. Awe salama salamini. Mpe moyo wa kustahimili majaribu, mpe moyo mkubwa. Baba, ninakusihi. Asante maana utatenda hivyo. Asante maana utamlinda mpendwa huyu ambaye ananitazama. Utamtendea mema, utamshindia majaribu, utamshindia Bwana yale ambayo ibilisi anayoyapanga kwa ajili ya maisha yake, kwa jina la Yesu Kristo. Inawezekana ni mama, kwa jina, inawezekana ni kijana, mvulana ama msichana, inawezekana ni baba. Jehova umlinde na kumtakasa. Acha ya kwamba utaenda kulinda na familia yake pia. Kwako Yesu naomba Bwana Mwokozi wa maisha yetu. Amen. Mungu azidi kukubariki mpendwa. Niite mtumishi wa Mungu Ishara Nena, South Africa. Mbarikiwe sana na Bwana. Endelea kushare na wengine video hii ili kwamba iwe baraka kwetu sote. Amen.